Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anaishi kwenye makazi ya wakimbizi kwa Koboko kusini mwa Uganda athibitisha kwamba jembe halimtupi mkulima.
Wakati sina kuja huko kwa Kongo, WFP nasaidia sisi na vitu mingi, nasaidia sisi na vitu ya kulala, vitu ya kufunika, vitu ya kupiga ugali, jembe, kila kitu yeye nasaidia sisi na kitu hii.
Na leo katika Jifunze Kiswahili utapata ufafanuzi wa neno mitongo. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe mosi ya mwezi Februari mwaka 2024, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha kupata tuliokuandalia, ikiwemo mada kwa kina inayomulika mchango wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kwa mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anayeishi kwenye makazi ya wakimbizi nchini Uganda. Lakini kwanza ni fursa ya Arnold Kayanda na muktasari wa habari.
Asante sana Assumpta Massoi. Kufuatia uamuzi wa nchi 16 wafadhili kusitisha utoaji fedha kwa shirika la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA baada ya Israel kulishutumu shirika hilo kuwa wafanyakazi wake 12 walihusika katika shambulio lililotokea tarehe 7 Oktoba mwaka jana, mkuu wa UNRWA Philippe Lazzarini amesema kuwa iwapo fedha zitaendelea kuzuiliwa, watalazimika kufunga operesheni zao ifikapo mwishoni mwa mwezi huu wa Februari. UNRWA yenye wafanyakazi zaidi ya 13,000 ndio shirika kubwa zaidi la misaada huko Gaza linalohudumia zaidi ya Wapalestina milioni 2, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wameeleza kusikitishwa na wamelaani vitendo vya waandishi wa habari kuuawa, kushambuliwa, kujeruhiwa na kuwekwa vizuizini huko katika eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu na kutoa wito kwa pande zote kwenye mzozo kuhakikisha wanalinda waandishi wa habari. Katika taarifa yao kutoka Geneva, Uswisi hii leo, wataalamu hao wameeleza kupokea ripoti za kusikitisha kwamba licha ya waandishi wa habari kuvaa majaketi, kofia na kuwa kwenye magari ya kuwatambulisha kuwa wao ni vyombo vya habari, lakini bado walishambuliwa na kuuawa, kitendo ambacho wanaeleza kinaonekana kuwa ni mkakati wa makusudi wa vikosi vya Israel kuzuia vyombo vya habari na kunyamazisha kutolewa kwa ripoti muhimu. Tumalizie na masuala ya afya ambapo shirika la kimataifa la utafiti wa saratani IARC ambalo ni shirika tanzu la shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO hii leo limetangaza matokeo ya utafiti wake uliofanyika katika nchi 115 wakiangazia mzigo wa kimataifa wa saratani, ambapo wamebaini kuwa nchi nyingi hazitoi kipaumbele na kufadhili ipasavyo huduma za matibabu ya saratani kama sehemu ya mpango wa afya kwa wote. Utafiti huo uliofanyika mwaka 2022 umeonyesha kuongezeka kwa mzigo wa ugonjwa wa saratani hususan katika jamii za watu wasio na uwezo na kuonyesha hitaji la dharura la kushughulikia ukosefu wa usawa wa saratani ulimwenguni. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari, na hapo baadaye utajifunza Kiswahili ambapo mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania atakuletea ufafanuzi wa neno. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022 年新冠疫情。
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina ambayo inakupeleka katika kijiji cha Lokujo kilichoko wilayani Koboko kusini mwa Uganda kusikia simulizi ya Yaya Celina, miongoni mwa maelfu ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye amenufaika na msaada wa mafunzo ya fedha, mafunzo pamoja na fedha na pembejeo kutoka shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kupitia kilimo kwa ushirikiano na shirika la kimataifa lisilo la kiserikali au NGO la ACAV.
Ungana basi na Flora Nducha kwa undani zaidi wa simulizi yake katika mada hii kwa kina.
Sasa mimi iko kufanya kazi ya kulima tu. Sisi iko kulima kwangu nyumbani, mimi nalima pia kwa group yetu sina lima. Ndio ninaona kazi yetu mwenye sinafanya kwa group ndio hii. Sina lima kasoli, sina lima mogo. Sasa ndio sitapata kitu ndani yake kidogo kidogo.
Ni Yaya Celina mwenye umri wa miaka 46, mama watoto 7. Nini kilimfungisha virago kutoka Gombe DRC hadi kuishia kulima hapa Lokujo Uganda kwenye makazi ya wakimbizi?
Iko vita kwa Kongo. Sasa ile vita ndio naweka sisi na menya na vita kwa 2013 ndio sina kuja hapa kwa Uganda. Sasa wakati sina kuja Uganda bado wasa sisi na register sisi, sasa sisi nakuwa refugees. Wanaleta sisi kwa camp. Wakati sina kuja sina kaa mpaka sahi sina kaa mzuri. Na national sina kaa mzuri sana. Hii sisi refugee sisi nakaa mzuri. Pesa yetu, ugali yetu kidogo hii na national sisi iko nao mzuri sana. Sorry kama sinaenda kwao, hao nataka tu pesa. Kama wanaenda kwao na pesa kidogo, wanasema mimi alikuwa nataka lima nani mogo yangu kidogo, kweli mimi tapata hii fasi ya kulima. Nasema wewe iko na ngapi? Watasema alikuwa anauza ngapi? Yeye atasema kwako ati kwangu mimi iko na kota mbili. Kota moja iko 70, iko ya. Utasema iko. Mimi iko bado na 70 mwaka hii. Mwaka ya nyuma mitampa kwako 70. Unalipa nusu nusu au nakubali nampa kwako hii lani. Sina lima. Sina kao nao mzuri sana.
Pamoja na kutengamana vyema na wenyeji, anasema maisha si rahisi.
Sasa shida yetu mwenye iko hapa sana. Sisi iko refugees, hakuna samba ya kulima. Sisi iko kwa shida sana. Hii kazi mwenye sinafanya hii, sina sanya pesa yetu mwenye wanampa kwa sisi ya ugali kidogo kidogo hii, pia sina sanya pesa hii nanunua naye samba ndio sina lima.
Mbali ya changamoto hizo, Celina na wakimbizi wenzake walidhamiria kufanikiwa na ndipo walijiunga katika vikundi ili iwe rahisi kupatiwa msaada.
Mimi iko kwa group mbili. Sasa mimi iko na watoto 4 mwenye iko kusoma. Ngine iko kwa senior 4, ngine senior 2, ngine iko kwa senior 1. Hii pesa yote mimi nalipa kwa watoto. Sasa mwaka hii mimi napata pesa 196,000. Sasa mtoto ngine nataka 400,000. Hii ngine nataka 350,000. Ngine nataka 250,000. Sai mweli yangu hapana fanya mzuri. Mi bado jua watoto yangu hii tasoma ama takuja nyumbani.
WFP na ACAV ni wadau wakubwa katika mafanikio ya Celina na wakimbizi wengine.
Hii mambo hii sisi iko sai mwezi nani mwaka 3 ndio sinafanya kazi kwa group. Sorry, iko World Food na ACAV. Nakuja kwa sisi nampa sisi kwa training. Sasa sina wanja kazi ya kulima ya group. Sasa hii kazi kwa group mimi naona iko na faida kidogo tu. Sorry, mimi naweka kidogo sababu nani fasi hapana tosa. Sisi iko na roho ya kulima, fasi hakuna. Sasa ile pesa ile nampa kidogo hii, nataka ona gawa kwa watoto kwa school, ngine ona gawa ona nunua. Sasa hapa kama wewe hakuna na pesa, watu hapana lipa, hapana mpa kwako hii dongo ya kulima. Au nataka pesa. Kama pesa hakuna wewe hapana lima. Naonekana mwaka hii pesa iko 190 na kitu. Sasa alikuwa sina taka lima hii ya mwezi. Sasa kununua ile fasi ya kununua sasa inakuwa ngumu. Mambo ya pesa iko kidogo, ya kununua hakuna. Sasa kama ona nunua, alikuwa ona nunua, ona lima. Kasoli hii inatoka na sadia. Sasa sahi ile pesa kama ona toa ya kununua, sorry kota moja sahi kama eka moja hii au nauza iko 400,000.
Ingawa anachokipata kwa sasa si kingi, lakini si haba, na vyote hivyo ni asante kwa WFP.
Wakati sina kuja huko kwa Kongo, WFP nasaidia sisi na vitu mingi. Nasaidia sisi na vitu ya kulala, vitu ya kufunika, vitu ya kupiga ugali, jembe, kila kitu yeye nasaidia sisi na kitu hii mwenye sina kuja naye kwa kujenga nyumba. Carpet yeye nasaidia sisi sasa nyumba, yeye nasaidia sisi na vitu sasa hii. Sasa ye bado ngoja, ye bado wasa sisi, nasaidia sisi na ugali mwenye sina kula. Iko kumsaidia mwenye sina pata kwa WFP. Mimi nashukuru yeye sana. Sorry kukuja yetu huko yeye ndio naona sisi. Kila kitu iko kwa WFP. Sasa msaidia mwenye mimi nataka wacha yeye nasaidia mimi kwa hii pesa. Hii pesa iko kidogo sana. Fadhali alikuwa WFP kama nampa sisi kwa grade 1 tasaidia sisi na watoto kwa shule. Wanawezi gawa pesa hii watoto nawezi kusoma. Hii msaidia mwenye kwa WFP. Pia kama yeye iko na namna kusaidia sisi kwa nunua fasi sasa ya kulima. Sina wezi kulima. Hii msaidizi yetu mwenye sina lia kwa WFP, wacha yeye nasaidia sisi.
Japo hivi sasa yuko ukimbizini Uganda, Celina hajakata tamaa ya kutimiza ndoto kubwa hasa kwa watoto wake.
Sorry, mimi iko kwa sida. Mimi nataka ao nasoma nakuja sadia mimi. Naweka mimi kukaa chini najenga mimi nyumba mzuri, mimi nakaa, mimi nakula mzuri, ndio mimi nakamata jembe kulima, mimi nataka wacha au nasoma, takuja sadia mimi. Hii ndio kitu mimi nataka kwa. Wacha ngine nakuwa doctor, wacha ngine nafanya sasa kwa World Food sasa nyinyi. Sasa ngine wacha naenda America. Kukuja huko mitakuwa mzuri. Hii mwenye kitu mimi nataka kwa watoto.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea mada kwa kina na heko WFP kwa kuendeleza ndoto na matumaini ya wakimbizi huko nchini Uganda. Na sasa umewadia wasaa kujifunza Kiswahili leo. Fursa ni yake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania BAKITA, anafafanua maana ya neno mitongo.
Nimewahi kuwasikia baadhi ya watu wakizungumza juu ya neno kuguguja au kuugulia, katika maana ya kwamba mtu aliyepata maumivu makali labda anatoa sauti fulani ambayo inaashiria kwamba maumivu aliyonayo ni makali. Kwa Uswahili ambao naufahamu mimi, tunasema mtu huyo labda amevunjika mguu na anajisikia vibaya, maumivu ni makali, basi tunasema anatoa mitongo, kwa maana kwamba mitongo ni sauti inayoashiria maumivu makali ambayo hutolewa na mgonjwa anayeumwa sana au anayejisikia vibaya sana.
Asante sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami sina la ziada, tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X vile vile HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.